Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe mawili matatu yale yote ambayo yametendeka. Hichi ndicho kituo chako ambacho kinakupasha yale ambayo yameweza kujiri. Asante sana Mr. Joshua kutoka upande wa Switzerland kwa kahawa pamoja na data ambazo umeweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki popote ulipo. Mpenzi mtazamaji, Kithure Kindiki, naibu rais wa taifa letu la Kenya, aliweza kuzungumza na magari katika kaunti ya Kirinyaga ambayo inaongozwa na Mama Anne Waiguru. Kindiki, nikiweza kuangalia hapa kwenye mtandao wake wa kijamii, alikuwa anafanya ziara kaunti ya Kirinyaga, alafu aende kufanya ziara nyingine katika kaunti ya Embu. Lakini alipoweza kufika Kirinyaga, wananchi waliweza kukosa kujitokeza. Akazungumza na wananchi wachache sana. Na hii inanikumbusha juzi nilimuona Rais Ruto akiwa eneo la Kirinyaga akalakiwa na watu wengi sana. Hii ni dhihirisho ya wazi kwamba kipindi ambapo rais alikuwa eneo la Mlima Kenya, wale wananchi ambao walifika kwenye mikutano yake waliweza kununuliwa ama waliweza kulipwa, ndiposa wakafika kwenye mikutano yake Rais William Samoei Arap Ruto. Vile vile hii inanichekesha kwa sababu gani? Wananchi ni wachache sana ambao waliweza kufika kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua, yani mkutano wa Kithure Kindiki kuniradhi, kwenye kaunti ya Kirinyaga. Ikizingatiwa kwamba juzi nimewaona bloggers wa serikali wakijaribu kumchongoa Rigathi Gachagua kwamba tangia alipoweza kuondoka ndani ya serikali hana umati. At least Rigathi Gachagua yeye yuko na organic crowd kuliko hii ya serikali ambayo unapata kwamba wananchi wananunuliwa na wengine wanakosa kufika pale. Na nielewe wapenzi watazamaji. Tazama kanda hii uweze kuniambia, je, eneo la Mlima Kenya bado liko ndani ya serikali? Wananchi, and in fact the welcome was low. Wananchi walikuwa wametulia tu, anajaribu kuambia kitu wananchi waitiki, lakini wananchi walipoweza kusikia eti kwamba Kindiki atatoa pesa, atafanya yale mambo, wakaanza kucheka na kufurahia. Na nisikiliza mpenzi mtazamaji,
Must start now empowering groups, vikundi ambavyo vinafanya kazi ya biashara. Tunawatafutia pesa kidogo ya kuongeza stock na kuongeza biashara ile ambao wanafanya. Na nimeambia huyu GK, nimemwambia apange SACCO zetu za Ndia constituency ama groups za bodaboda, mama mboga na hao watu wengine wa biashara ndogo ndogo, tufanye siku moja kubwa, tuwatafutie rasilimali za kuendeleza biashara zao. That is how you empower a community. Mungetaka turudi hapa tutafute pesa kidogo ya kuwasaidia mambo ya biashara. So GK, umesikia wananchi wamesema tengeneza, make sure you involve everybody. Tutafute mahali moja, the whole constituency, we have a program to support our men and women who work very hard every day to build our country and to feed their families. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapa, nataka mheshimiwa tusalamie, na akimaliza kusalamia nitawaambia vile tutaendelea, kwa sababu leo nilikuwa nataka kusimama hapa Kirinyaga pia niende pale Embu, ndio watu wasiseme huyu jirani hatumuonangi. Si namna hiyo? Na pia nitafanya ile kitu nifanye ile kitu Jeshi inataka kushindwa hiyo mambo.
nahisi ni kwa nini wananchi wanazidi kupungua ndani ya serikali. This is Mount Kenya, Kirinyaga, mahala ambapo ulikuwa unapata kwamba viongozi wa serikali aswa ya Mheshimiwa Ruto wakielekea pale, umati mkubwa sana unajitokeza kwenda kuwalaki.
But I'm seeing difference. Nimeweza kuona watu wawili watatu na wengine ambao walikuwa wale ni maafisa wa polisi. Alafu kutoka nyuma ni magari ambayo yalikuwa yamemsindikiza Kithure Kindiki kuelekea Embu, mahala ambapo alikuwa anaelekea mikutano ya kahawa. Na kwenye ile mikutano wananchi na wao waliweza kususia kufika pale. Uliangalia hapa chini kuna video ambayo niliweza kuunda, empty chairs. But ladies and gentlemen, why do you think Kenyans are now tired with this regime? Number one, it is because of unending rallies. Imagine haijaweza kupita hata wiki mbili tangia Rais Ruto alipokuwa eneo la Mlima Kenya. Akaweza kuwapea lundu la ahadi, ahadi nyingi kabisa. Akamwambia nitatenga, nitahakikisha kwamba nimegawa barabara, vijana nitawapea kazi, mkiendelea kuungana na mimi, bla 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 bla, sijui nitaweka nguvu za umeme. Wiki ya pili Kindiki ndio huyu yuko eneo la Mlima Kenya tena. Kwani ni kitu gani ambacho waliweza kukisahau? Yale ambayo waliweza kuyaahidi na Rais Ruto bado hayajaweza kutimizwa sasa hivi. Tena Kindiki amerudi eneo la Kirinyaga. Wananchi wanaona kwamba Kindiki kitu ambacho atakisema ni repetition ya ile ambayo Ruto aliweza kuisema kipindi ambapo alikuwa eneo la Mlima Kenya. Unending political rallies. Ni siku gani wataketi chini waweze kuwafanyia wananchi kazi? Kuna video fulani ambayo niliweza kuiunda asubuhi. Yule president wa gesi kutoka upande wa Vietnam aliweza kushauri serikali ya Bwana Ruto kwamba kama wanataka wananchi waweze kuipenda na kama wanajali taifa letu la Kenya wanataka kulisogeza mbele, waache mambo ya kuzunguka na kuzungumza kutoka juu ya magari kila saa kila saa. Kwa wale ambao mnanifuatilia vizuri, angalia hiyo video niliweka hapa chini asubuhi. Aliwaambia kwamba acheni mikutano ya kuzurura, acheni kufanya magari kuwa afisi yenu. Amka asubuhi saa 11, nenda mkafanye kazi. Lakini sasa ukiamka saa 3, mnafunga kazi saa 11, do you think wananchi wata benefit? Hawawezi, na taifa letu la Kenya liweze likasonga mbele. Unending political rallies ndiyo inafanya wananchi wanasusia mikutano kama hii yake Kithure Kindiki. Number 2, najua Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani na wananchi waliweza kukasirishwa sana na kitendo cha Rais Ruto kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Wananchi wanasema hivi, yeye alikuwa ni mwiba kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ila Uhuru Kenyatta hakuwazia hata siku moja kumng'atua mamlakani William Ruto alipokuwa naibu rais. Because tunakumbuka kwamba William Ruto kipindi ambapo alipokuwa rais alikuwa anamchongoa Uhuru Kenyatta, oh sijui amekopa madeni, oh sijui serikali yake ya handshake imeweza kurudisha nyuma uchumi. Lakini hakuna siku ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kumuondoa. Hivi majuzi tuliweza kumsikia mtu ambaye anaitwa Caleb Amisi aliweza kudokeza wazi kwamba ODM kipindi cha handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kumuadvise Uhuru Kenyatta amuondoe mamlakani William Ruto through impeachment. Ila Uhuru Kenyatta akasema wacha yeye amalize, wamalizane na yeye, hakuna haja aweza kumuondoa mamlakani. Huyo ndio mtu ambaye alikuwa na utu, hakumuondoa William Ruto mamlakani through impeachment. Endapo Uhuru Kenyatta angemuondoa William Ruto mamlakani through impeachment, William Ruto sasa hivi angekuwa rais. Lakini sasa hivi as we speak, William Ruto ameweza kuzika ndoto ya Rigathi Gachagua kabisa ya kuendelea na siasa through impeachment. So bado wananchi wa Mlima Kenya hawajaweza kupona na kile kidonda cha kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Number 3, waliweza kukasirishwa sana jinsi ambavyo Kindiki aliweza kuichukua nafasi yake Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa mamlakani. So kulingana na wanamlima Kenya wanasema hivi, Walikuwa wanataka Kindiki aweze kusimama na ndugu yake na wala sio kuweza kuchukua kazi ya ndugu yake. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Pamoja na mambo mengi ya unending promises ambazo hazijaweza kutimizwa, zingine wanaendelea kupeana, ndizo ziliweza kufanya wananchi wengi kutofanya nini? Kutofika kwenye hii mikutano ya Kithure Kindiki. Vile vile wananchi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekwisha hama kutoka ndani ya serikali, maybe wanajiandaa kuweza kuingia kwenye mrengo wake Rigathi Gachagua. See you in the next video, mpenzi mtazamaji, sijui wazo lako ni lipi. Leo sikukuwa na mengi sana. Mwenyezi Mungu akubariki.